Apewe sifa mtu wa Mungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Mimi naitwa Innocent Mashauri na leo imempendeza Mungu tujifunze swala zima la mahusiano. Kwa ufupi sana, swala zima la mahusiano. Na kitu ambacho tunakizungumzia ni mwanaume ambaye kila mwanamke anataka kuolewa naye. Mwanaume ambaye kila mwanamke anataka kuolewa naye. Kuna sifa kadhaa hapa tutazitaja, alafu Mungu akusaidie kuendelea kujifunza zaidi na kuchukua hatua. Unajua wanawake ni watu special sana, na wakati mwingine watu hushangaa aina ya chaguzi ambazo wanazoishia kuzifanya. Ukiwapa kitu sasa hivi wanaweza wakakipenda na baada ya dakika chache wakawa hawakipendi. Na hata wakati mwingine hawaeleweki kabisa kwamba wanataka nini. Huyo ndo mwanamke. Mwanamke anaweza akakupenda wakati kila kitu kiko sawa, na wakati hakiko sawa upendo ukapungua. Unajua upendo unapopungua hamaanishi kuwa hakupendi. Anamaanisha anahitaji kuona ukitatua kile kilichosababisha usawa huo usiwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanaume ni kama mtambo, ama tunaweza tukasema mashine. Kipindi ambacho mambo hayaendi sawa ama hayaendi vizuri, tunapaswa kukirekebisha mara moja. Kama kuna jambo haliko sawa, wanaume hutafuta vifaa vinavyohitajika kama screw, spana na kadhalika, halafu anarekebisha mara moja. Lakini kwa wanawake mambo ni tofauti kidogo. Kukiwa na tatizo, wao huhitaji information sahihi. Yani wanachohitaji ni taarifa, wanahitaji uchunguzi, wanahitaji muda, na hata wakati mwingine huwa wanahitaji msaada wa kutatua hilo tatizo ambalo limejitokeza. Na hii tegemezi yao sio kwamba inawafanya kuwa dhaifu ama hawawezi. No, hapana. Hii ni kitu Mungu aliyoiweka ndani yao, na kama wakipata sehemu sahihi ya msaada huu, huwa mafanikio ni rahisi sana kuonekana kwao. Wanaume wao wameumbwa kwa utofauti kidogo. Wao wanaweza kuchukua maamuzi ya haraka sana, japo kwa wanawake kwa upande mwingine wanahitaji muda kushughulikia hilo, au wakati mwingine hata katika kuchukua hayo maamuzi. Kuna wakati mwingine unaweza kufikiri kwamba hapa hahitaji muda wala kufikiri ama kuuliza maswali, lakini bado wao watauliza maswali na kuendelea kusubiri. Unaelewa? Hitaji namba moja la mwanamke ni mwanaume ambaye humfanya ahisi yuko salama na anathaminiwa. Mtu ambaye atamkubali, atamfurahia na kumfanya ajione yuko salama, yani mtu ambaye anaweza kawa defense yake. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 23, na hii ndio ilimfanya Hawa ampende Adamu. Maana Adamu alisema yeye ni sehemu ya mfupa wangu na nyama yangu, jina lake ni mwanamke, kwa sababu alichukuliwa kutoka kwa mwanaume. Sasa hii statement kutamkwa na mwanaume ina nguvu sana, ina nguvu sana. Wanaume tujifunze kitu hapa, kuweza kutambua kuwa huyu ni sehemu yangu, ni nyama yangu, mifupa yangu na damu yangu. Maana yake ni kwamba unasema niko tayari kumlinda na kumfanya ahisi na ajione yuko salama na kumfanya wa thamani zaidi. Wanawake hawataki mtu ambaye atawachukulia tu kama watu wa kawaida. Unajua, moja kati ya kitu kibaya sana kwa mwanamke kukipata kwa mwanaume ni kuonekana wa kawaida tu na hana thamani yoyote. Unapomchukulia hivyo, huwa unamfanya mwanamke ajione kama ni mwanamke asiyefaa, anajiona kama mbu. Unajua tabia ya mbu, anayesumbua, asiye na faida, na humfanya aanze kulalamika tu. Ndivyo ilivyo kwa wanawake wengi leo hii walioko kwenye ndoa au hata kwenye mahusiano, lakini wanaonekana kama ni watu wa kawaida tu, yani wameishia kuwa walalamikaji tu. Kulalamika huku kunategemea na namna walivyofanywa na wale wanaowapenda ama waliowapenda. Unajua kulia ni sehemu ya mwanamke, iko wazi kabisa. Mungu anataka machozi yake ama machozi ya mwanamke yatoke kwa kicheko na sio kwa kuumizwa. Labda nikurudishe nyuma kidogo kwenye hii statement. Moja kati ya kitu ambacho Mungu alimpatia mwanamke ni machozi au moyo wa kulia. Mwanamke anajisikia furaha sana anapotoa chozi lake kwa furaha. Yaani furaha ya mwanamke ni kilio, lakini sio kilio cha kuumizwa, bali ni kilio cha furaha. Machozi ya mwanamke yakitoka kwa furaha huwa ni baraka sana kwa mwanaume, lakini wakati mwingine mwanaume anaweza kumfanya mwanamke ahisi kama amelaaniwa na hafai, na akaishia kulia kwa kuhuzunika. Unajua wanawake wanapenda kuzungumza na wanaume wao na wanataka mahusiano ambayo wanaweza kuambiana kila kitu. Mungu amewapa wanawake moyo wa kujieleza. Hawataki vichwa vya habari, wanataka kujieleza, wanataka maelezo kamili, wanataka mtu ambaye atasikiliza hata kama ni gazeti zima. Wanawake hawapendi kupanda kwenye baskeli moja na mtu ambaye ana wanawake wengine ambao wamekaa kwenye kiti chake cha nyuma. Wanataka ukiwapandisha kwenye baskeli, yeye akae kwenye kiti cha nyuma mwenyewe, na hataki kuona ukipakia wengine kwenye hicho kiti.
Hiyo inafanya wajione wamekosa usalama na kuwasababishia wivu na hata maumivu wakati mwingine. Wanawake wanapenda sana mwanaume anayewapa kuliko yule anayechukua kutoka kwao. Ninaposema kuwapa, simaanishi pesa na zawadi tu. No, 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 hapana. Mwanamke anahitaji mwanaume anayemtunza na anayempa muda, moyo pamoja na imani yake. Na ndio maana uhalisia wa mwanaume ni kuwa provider. Wanawake wanapenda sana wanaume wanaofanya kazi kwa bidii, yani mtu mwenye maono, kwa sababu hawawezi kukufuata kama hauna direction wala kama hauna destination yoyote. Mungu akusaidie kulielewa hili. Kutoka madhabahu ya Siri za Biblia, haya ni Maarifa ya Kimungu. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Shalom.